Naye mwanafunzi mmoja katika kaunti ya Bungoma aliyejizolea alama 110 kwenye mtihani wa KCPE amewasisimua walimu na familia yake kwa ubunifu wake. Ethan Simiyu ambaye ana ndoto ya kuwa mhandisi ametengeneza kreni. Kwa mujibu wa wakazi wake, Ethan amekuwa akitengeneza vifaa kwa kutumia mtandao kunoa makali yake. Ethan anasema matumizi ya mtandao yalimpa msukumo wa kuwa mbunifu. Mwalimu mkuu wa shule alikokuwa akisomea Ethan anasema kuwa mwanafunzi huyo ni miongoni mwa waliofanya vyema zaidi kwenye mtihani wa KCPE.
Na inatumika kwa mjengo kama kuinua na kuweka chini vitu vizito, na assembly industries kuassemble machines pia inaweza tumika.
Tuko na tumaini kwamba hii talanta yake itaendelea kuleta manufaa kwa ajili yake, na hata anaenda kupata destiny helpers kwa science and technology watakaomsaidia ili talanta yake iweze kuwa ya manufaa.
Mtandao uko na elimu kubwa, iko na mambo mengi katika mtandao. So ni wazazi sisi kuelekeza watoto wetu kwamba wajifunze mambo gani katika mtandao na tuweze kutia maanani kile ambacho wanataka kufanya. Mimi kama mzazi ninafurahishwa sana, ninajua kwamba huu ni mwanzo tu wa kijana huyu kuweza kubuni, because maono yake kila wakati huwa anasema yeye anataka kuwa inventor, innovator.
Once I looked at it, I got attracted and I had a conversation with the parents. And here comes what the boy has developed. This is the machine. The machine itself is called hydraulic arm. And the boy explained to me how the machine works. Personally, I would not even understand, but he explained to me slowly by slowly, and I got attracted.